Nane sio iliyoanza kukodisha visiwa. Nyinyi waandishi ni mashahidi. Kisiwa cha Mnemba wamebakiza miaka miwili kumaliza mkataba wao wa miaka 33. Imebaki miaka miwili. Maana yake visiwa vimeanza kukodishwa siku nyingi sana. Miaka 30 imepita toka visiwa vimeanza kukodishwa. Mnemba imekodishwa miaka mingi iliyopita. Lakini si Mnemba tu. Kisiwa cha Bawe kimekodishwa siku nyingi zilizopita. Kisiwa cha Prison Island kimekodishwa muda mrefu uliopita. Kisiwa cha Chapwani kimekodishwa. Kuna visiwa kadha wa kadha vimekodishwa muda mrefu uliopita. Kwa hiyo serikali ya awamu ya nane sio iliyoanza kukodisha visiwa. Na watu nimewasikia huko wanasema Mji Mkongwe wala sio wetu, urithi huu sio wetu, wa UNESCO. Kwa taarifa ya Wazanzibari wote, UNESCO haitoi fedha za kuutengeneza, ndio maana majengo yanaanguka. Zingekuwepo hizo fedha, kusingekuwa na jengo lililoanguka, tungetengeneza. UNESCO wanakupa hadhi ya kwamba huu ni urithi wa dunia. Ukipata hiyo hadhi, watalii, watu wengi duniani wanataka kuja kuona kukoje huko. Kwa hiyo ile hadhi tunaihitaji, ndio maana tunafanya kazi na UNESCO. Lakini UNESCO hawatoi fedha. Ndio maana tukasema sasa tuwaruhusu watu wenye uwezo watengeneze yale majumba. Wako watu wamejitokeza, orodha yao nayo hapa na yenyewe itatolewa, kwa sababu hatuna la kuficha, tuko wazi kabisa. Tunataka flyovers, wakati umefika. Kwerekwe pale na Amani, flyovers, wakati ndio huu. Lakini wakiona tunaelekea huko wanaanza maneno. Lengo lao ni nini? Kuturudisha nyuma. Leo nawaambia hapa, sirudi nyuma hata hatua moja. Hakuna nchi duniani iliyojengwa ikawa tajiri ikiwa na miundombinu mibovu. Kwa hivyo priority ya serikali hii ni miundombinu. Barabara za mijini, barabara za vijijini, airport ya Zanzibar na Pemba, Unguja na Pemba, bandari. Hivyo ndivyo vipaumbele vya serikali ya awamu ya nane. Na vyote tutavijenga. Tutajenga kwa mikopo, tutajenga kwa fedha za serikali, tutajenga kwa kushirikiana na private sector. Sasa yanayosemwa yasemwe, lakini ukweli ndio huu.